Tunashika kitabu chingine hivyo hivyo cha tauhid, kitabu cha Al-Mulkhis fi sharhi kitabi tauhid. Tupo katika babu mlango majaa fi ruqa wa tamaim. Tumeona maelezo leo, tunaondokea katika hadithi Wan bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdallah mtoto wa Masudi, radhi za Allah ziwe juu yake bwana huyu. Qal, amesema sami'tu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema amesema ina ruqa watamaima watiwalata sihrun, hakika zinguo lisilokuwa la kisheria, watamaima na herizi vile vile, watiwalata na vile vile tiwalata, namna ya uchawi ama mara nyingi huu hufanya wanawake kuwafanyia wanaume kwa ajili ya wapendwe sana wanawake na kuwekwa wanaume kuwa ni bushoke, wanaume kuwekwa kufanya kuwa wao ni mabushoke, sawa eh? Hana mbele hana nyuma hana be hana te. Akiambiwa nyosha miguu, mwanamume ananyosha miguu. Kaa hapa usije ukaondoka nikukute hapa hapa, anakaa pale pale. Mwanamke anatoka na kuyafanya anayojua yeye mwenyewe. Siku nyingine magari yanakuja mlangoni, Vespa anakuja mlangoni, mwanamume hana be hana te. Na ikitokea kumuopoa, unayo habari? Sina. Ah, shemegi bwana kadha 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 kadha. Akija mke anamwambia fulani kanambia eti wewe hivi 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 eh? Angalia mwenyewe tena, anatajua mwenyewe wabaya wetu hao. Kwa hiyo yeye anamchukia yule aliyekuja kumwambia eh? Hakadha. Kwa hiyo hii atiwala tu, huu ni uchawi ambao mara nyingi wanaofanya wanawake kuwafanyia wanaume. Anasema Abdallah bin Masudi kamsikia mtu asema si ashirku, haya yote ni katika ushirikina. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud, ameitoa Imam Ahmad na Imam Abu Daud katika kitabu chake Imam Ahmad saifa ya kwanza ukurasa wa 381, wa Abu Daud vile vile nambari ya hadithi 3883, wa Ibn Majah hivyo hivyo biraqmi, kwa nambari ya hadithi 3530, wal Hakim vile vile anayo Imam Hakim hadithi hii katika ndani ya kitabu chake saifa ya kwanza ukurasa wa 418, wasahahu wafaqahu Dhahabi, vile vile ameisahisha hadithi na akaikubali hadithi al-Imam Dhahabi. Anasema mwalimu, sayati, itakuja sharhu sharhe, yani kusherehesha mufradatil hadithi, neno moja moja ndani ya hadithi hii, fi kalami almusannif, katika maneno ya mtungaji rahimahullah, Allah amrehemu. Tunaingia sasa almaana ijmaliyu lilhadith, maana kwa ufupi sana ya hadithi hii. Anna rasulallah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yukhbir, anatoa habari, anna hakika al-istimala hadhihi al-ashiyai, kuvitumia vitu hivi liqasdi, kwa makusudio, dafi'il madhari, kwa ajili ya kuyaondosha madhara, wajalbil maswalihi, na kuvutia maslahi. Mtu kafanya nini? Kenda kasomewa maneno ya kichawi, sawa eh? Kirkara kirkuri, katiwa kwenye pango huko mwanampaji au pahala pengine, sawa eh? Akaambiwa sogea tuko, sogea tuko, mle si kwenye mwamba ndani, zile sauti zinagongana na mwamba eh? Sawa eh? Wakati watoto watutu tunaingia, nimetaja mwanampaji sehemu za kwetu baina ya Pwani Mchangani na Kiwengwa.
Ndio liko hilo pango la Mwanampaji, ndio nataja makusudi maeneo huko kwetu. Kwa hiyo lile pango refu, kwa tulikuwa tunaingia tunatishana kwenye hilo pango. Kwa hiyo ukitoa ile sauti, ile sauti inakwenda kwenye mwamba, alafu inarudi tena, inakuwa ile sauti kama nene hivi. Kwa hiyo hupelekwa watu kwa mpaka leo nakwambieni, kule Mwanampaji kuna sehemu kuna maji ambayo ndo mahoteli unayojua leo maeneo ya Kiunga na Pwani Mchangani, mengi yao yani maji yao wanachukua pale, sawa eh? Na wanalipa, na wakati mwingine wanatishwa na wajanja wa kule, hapa kipindi hichi lazima mtoe kila hoteli ng'ombe watatu. Hivyo hivyo nakwambieni. Lazima watoke hao. Kuna watu maalum wajanja wanakusanya ng'ombe hizo Baada ya kupiga piga kelele watu bwana wanaishwa vibudu, sasa wanakwenda kuchukua nini? Hela. Kikundi cha watu fulani hicho wanapita mle wanachukua hela wanagawana huko huko kwa huko. Mara kwa mara nakwambieni, nyewe ulizeni ya maeneo nakwambia. Nimetaja huko maeneo ya kwetu maksudi, hakuna atakayenisuta kwa hilo. Hakuna. Kwa sauti hutoka ile. Sababu ikafanya kama ni sauti kubwa. Kwa hiyo watu hupelekwa mle. Sawa wakenda wakasomewa maneno ya kichauchawi hivi. Kwa hiyo mtu akaamini kwamba mambo yake sasa bam bam Kwa hiyo haya anasema Sheikh, anasherehesha anasema kuyafanya haya anna Rasulullah, kamjumbe wa Allah, yukhbiru, anatoa habari, anna hakika al-istimala, kufanyia kazi hadhil ashyai, vitu hivi, liqasdi, kwa makusudio, daf'il madhar, kwa sababu ya kuondosha madhara yaliyokuwa nini yashakuja, wajalbil masalih, na kuvutia nini maslaha. Utakuwa tajiri unaambiwa, lakini ili uwe tajiri kwanza wewe upeleke milioni 5. Eti upeleke milioni 5, milioni 5 si umtafute mtu anakwenda kuchukua mbatata huko wapi? Si umtafute huyo, mwambie rafiki yangu nichukue, nipata chochote mie, nichukue huko. Jamaa mnanielewa? Si umtafute yule mtu analeta vitunguu ukaziweke kwenye pango milioni 5, halafu tegemee kwamba zije zigeuke, utazikuta zigeuke. Mashuzi ya bata. Yani vitu vya ajabu Mtafute mtu unayewezana naye, anasafiri safiri, mwambie ndugu yangu, nimekwama kipindi kirefu, leo kuna mtu kanigaia vipesa kidogo, hebu nibebe mwezio. Laalla huenda kwa hivyo, lakini si katika masuala haya, haiwezekani. Tayib, anasema wajalbil masalih, na kuvutia maslahi, min indi ghairi llah, lakini kutoka wapi? Kwa asiye kuwa Allah. Shirkun billah, jambo hili ni ushirikina wa kumshirikisha nani? Allah. Liannahu, kwa sababu la yamliku, hakuna anayemiliki nini? Daf'u dhar, kuondosha madhara, wa jalbal khairi, na kuleta khairi, illa Allah, isipokuwa nani? Allah subhanahu, utakasifu ni wake. Wa hadha khabaru, sawa. Na hii Mtume Muhammad, hii hadithi imekuja kwa njia gani? Njia ya habari, lakini maanahu, maana yake annahyu, ni katazo, an hadha alfi'li, juu ya nini? Vitendo hivi. Abdallah bin Mas'ud kaileta hadithi hii, kamsikia Mtume kwamba kama ni habari, inna ruqya au inna ruqa watamaimi watiwalata shirkun khabar. Sawa kwamba kama watu wanapewa habari hiyo, lakini shekhe anasema maana yake ni kwamba Anasema wa hadha khabaru, hii ni khabari, lakini maanahu, maana yake nahyu ni katazo, an hadha alfi'li, juu ya kufanya vitendo hivi, kuamini ya kwamba maneno hayo ya kichawi ni kwamba yatakusaidia kuleteani utajiri au kuondoa madhara. Hivyo hivyo herizi uliyoivaa kwamba itakuletea nini manfaa ama itaondosha madhara. Vile vile katika namna nyingine ya uchawi tuliouzungumza kwamba huo utaleta manfaa na utaondoa nini madhara. Munasibatu lilhadithi lilbab, mnasabu wa hadithi na mlango huu, anna fihi bayana, ndani yake kuna kubainishwa nini, anastimala hadhihi alashyai, kutumia vitu hivi almadhkurati, vitu vilivyotajwa, shirkun ni ushirikina, ushirikina ambayo yukhallu bitauhidi, unapingana na jambo la kunini, kumpwekesha Allah jalla wala kwa ibada zake na kumwamini Allah kwamba yeye ndiye anayeleta manufaa na yeye ndiye anayeondoa nini madhara. Ukitumia vitu hivi kwa imani hizo, ujue unafanya nini, unafanya ushirikina. Ma yustafadu min alhadith, tuliyopata faida katika hadithi hii. Faida ya kwanza tumeona alhathu, himizo ambayo lipo ala siyanati alaqidati, kuichunga itikadi, mtu itikadi yake ya la ilaha illa Allah asiichanganye na vitu vingine, asiharibu na vitu vingine. Alhathu, himizo ala siyanati, juu ya kuchunga alaqidati, kuihifadhi akida yako, amma ukaiepusha mbali na nini, yale mambo ambayo yakhullu biha, ambayo yatapingana na hiyo akida. Wa in kana, hata kama tataatahu kathiru minan nas, mambo haya yanaendewa, mambo haya yanasemwa na wengi katika watu. Usije ukashangaa mpaka watu mausazi wanaoaminika wakwambia herizi haina matatizo yote. Usishangae, usije ukashangaa, sawa eh? Na watu wakawa wanapita wanauza, anakwambia mtu, mimi dawa yangu bwana ilivyo ukali wake, dawa kidichi kama hivi, wewe utaiweza bei yake hii 50,000 kama hivi, lakini ukila tu basi. Wewe unajuaje mambo hayo? Muondosha madhara ni Allah, sawa eh? Mleta manufaa ni Allah, unajuaje wewe? Kwa hiyo wakaaminishwa watu na watu wanaoonekana maustazi wakaaminishwa kwamba herizi. Nilikuwa nasomesha mmoja katika misikiti ya karibu na hapa tulipo hivi sasa, muda mrefu nipo pale. Nilianza Bulughul Marami, baadaye nikashika kitabu hichi ambacho tunacho hichi, sawa. Vile vile kwa kuna ustazi naye anasomesha pale, yeye alikuwa anasomesha Riyadhus Salihina, sawa. Akasikia Sheikh Isa anasomesha tauhidi, na yeye akatafuta kitabu gani cha tauhidi hivyo hivyo, Qaulul Mufid fi Adidati Tauhidi, akaanza kuisomesha pale. Sasa akawa anazungumza kwamba mle mna nini? Sheikh kazungumza kuhusiana ni kwamba herizi inafaa. Kitabu kile nishakisomesha pahala mwanzo mpaka mwisho, hamna sehemu hiyo. Wakanijia walionjia katika watu wa msikiti ule, kwani wewe na fulani, mpaka wakawa wamesahau mie na yule aliyeanza mwanzo kusomesha tauhidi pale nani, sawa eh? Nikawambia kama kumbukumbu zimekupoteeni, mie nimeanza mwanzo. Pia angalieni kitabu hichi nakisomesha wapi nilipofika na hicho nachosomesha yeye yapi kafika. Lakini ikawa kama kuna kitu kama ujamaa jamaa hivi, mimi nikaiacha ile darasa nikamwachia yeye, sijui kama anaendelea mpaka leo au haendelei mpaka leo, wallahu alam. Hata katika mambo haya kuna watu kubebana eh? Anasema mtu mambo ya kishirikina, lakini kwa sababu wale wanaosimama msikiti jamaa zake, basi wanambeba mgongoni, na wewe unaonekana huna maana. Unaikataa herizi kwamba haifai kwa dalili. Sijui mnanielewa vizuri. Faida tuliyoipata kwamba hata kama Kwamba jambo hili linafanywa na nani? Kathiru minan nasi, wengi katika nini? Katika watu wengi wao ni kwamba wanayafanya mambo haya. Faida nyingine, tahrimu, uharamu alistimali hadhihi alashya, ya kutumia vitu hivi almadhkurati, vilivyotajwa fihi, ndani yake. Faida ya tatu, anna hadhihi athalath, hakika vitu hivi vitatu almadhkurata, vilivyotaja, shirkun, ni ushirikina, min ghairi an istithnai, pasi na kukivua hata kimoja, kwamba labda hichi kwa hivi na hivi na hivi, labda hichi kwa hivi na hivi na hivi. Hapana, vyote vitatu. Nini? Maneno ya kichawi, pili herizi, tatu tiwalata. Tiwala tutakuja kuitafsiri zaidi katika darasa inayokuja insha Allahu taala. Siku nyingine tutakuja na mfano wa aina ya huo uchawi wenyewe unaofanywa waniwa tiwalata insha Allah, akipenda Allah, katika darasa inayokuja. Wallahu alam. Allah ndiye ajuae zaidi na zaidi, na kila alipomjuzi basi kuna mjuzi zaidi na zaidi. Darasa hizi ni muhimu mno kuwemo msikitini, kwa sababu watu wengi maskini tuko mbali kama swala haya nini ya shirki, na lao tukifa katika hali hiyo tuelewe kwamba salama hatunayo, tutakwenda pahala pabaya. Tumeswali sana, tumefunga sana, tumetoa sadaka sana, misikitini tunashajishana umaskini, toa toa toa, mtu kielfu chako ulichokuwa nacho unakitoa kwa kutegemea ni radhi ya Allah, lakini haya yatatuvurugia ibada zetu zote. Kwa tujitahidi kukaa madarasani, ingawa si darasa la msikiti huu, lakini kukaa darasa ambazo zinasomeshwa hii tauhidi, na ndiyo ugonjwa na upofu na maradhi yaliyopatikana kwa watu baada ya hizi darasa kukosekana muda nini, muda mrefu. Watu wanajua sana haunguja, wanajua sana balagha, wanajua mantiki, wanajua sarfu, wanajua maani, wanajua urudhu, wanajua elimu nyingi, lakini upande wa tauhidi watu wako miguu juu kama mende. Wallahi la nakuapia mimi kwa Allah, watu wako miguu juu. Si mnamuona mende anapotaka kufa miguu juu, eh? Hata ukisema ngoja nimnyanyue aende, si kiumbe mwenzangu huyu nani yeye mende, mimi binadamu, lakini sote walimwengu, eh? Ngoja rafiki yangu mlimwengu mwenzangu, nyanyuka uende zako, pale pale pindu, hainuki tena. Tumesoma, kuna suala kama moja mawili inshallah tumesoma. Kwa kama kuna suala niulizwe, kiliweza nitalijibu, siliweza tutapeleka kwa masheikh. Na
Mfano kama hawa sasa kusema kwamba shirki mara nyingi wanakuwa wanafanya wanawake kwa wanaume kama mfano wewe mwanamke tauhidi hiyo usifanye kwamba hivyo ufanye nini? Yaani umewekwa tu, yani kama umezinduka maana yake.
ushafanya.
Mbele na nyuma.
Haya. Tayib. Jamani, anauliza huu uchawi ambao huwa wanafanywa wanaume ushafanywa na wanawake, mtu ndio yupo tu analoambiwa marhaba, sawa eh? Yeye mwenyewe kama yeye kuzinduka panakuwa pagumu. Yeye mwenyewe kama yeye, swahibu wake, kama mwanawe, ndugu yake, kaka yake, huyu ndiye amzindue. Kesi ndogo tu, siku moja amshtukizie, ampige kofi la huko tu, ndio akupeni dawa basi. Oha, khalas, mchezo umekwisha, keshapoa huyo, basi kesi imekwisha hiyo.